Ya kutoka madhabahuni Shilo, Hana akiwa na Elikana. Elikana alipofika mahali pale Rama akiwa na Hana nyumbani kwao alipolala, Elikana akamjua mkewe. Baada ya kumjua mkewe, walipolala, alipofika asubuhi na mapema, mke wake alichukua mimba. Alipochukua ule ujauzito, wakapata kuzaa mtoto wa kiume. Mtoto aliitwa Samueli. Endelea.
Nimefurahi sana ile maandiko ya 20 pale.
Ndio.
Ikawa kwa wakati ulipotimia,
Ikawa kwa wakati ulipotimia,
Hana akachukua mimba,
Hana akachukua mimba, akazaa mwana,
akazaa mwana, akamwita jina lake Samueli,
akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa maana nimemwomba Mungu.
akasema, kwa maana nimemwomba Bwana. Basi yule mtu Elkana
Basi ule mtu Elikana na nyumba yake yote
na nyumba yake yote wakakwenda kutoa dhabihu
wakakwenda kutoa dhabihu ya mwaka kwa mwaka na kutimiza nadhiri aliyoiweka mbele za Bwana pale madhabahuni Shilo, ya kwamba atakapopata mtoto mume nami nitakutolea Bwana wa majeshi.
ya mwaka kwa Bwana na kutimiza nadhiri yake.
Akaendelea tena, wala na kuchoka, wala Elikana kuchoka, alimusapoti mke wake, wakaendelea. Kwa maana tu Bwana majeshi ilijulikana niombacho kwa Bwana nami nitapata, sawa sawa na Mathayo 7 mstari wa 7. Yesu vile Bwana alifundisha watu Yesu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba nikuulize swali mtumishi.
Ndio
Kutoa dhabihu, kwa hiyo ina maana kwamba wakati niko na ombi fulani kwa Mwenyezi Mungu nafaa kutoa,
kutoa dhabihu, ndio unafaa kuanza,
na wakati Mwenyezi Mungu ametimiza lile jambo ambalo nilimuomba, nafaa pia nitoe kumshukuru.
ndio inafaa tena utoe kumshukuru ili kupata ulinzi wa kile kitu ambacho ulichokiomba na umepata.